Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha yangu.
Wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Agano la roho zinazoshughulika na mwanzo.
Amen.
Agano la roho zinazoshughulika na mwanzo.
Yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Katika kila jambo
Amen.
unalolifanya katika maisha yako, ni lazima ujue kuna agano la roho zinazoshughulika na mwanzo.
Yes. Amina. Amen.
Kuna roho zinazoshughulika na mwanzo mzuri na kuna roho zinazoshughulika na mwanzo mbaya, kusababisha mwanzo uwe mbaya, au watu wengine wamezuiwa na maroho kushindwa kuanza kabisa.
Amen. Amina. Amen. Yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina.
Na ndiyo maana Yesu alipofufuka, cha kwanza alisema mimi ni wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega, ndiye uliyekutana naye.
Amen. Amen. Omega. Yes. Amina.
Ninyi mlidhani tu ni mwana wa Mungu, lakini nataka kuhakikishia mimi ndo Alfa, mimi ndio Omega.
Amen. Amina.
Kabla yangu hakukuwepo mwingine, na baada yangu hawezi kutokea tena mwingine.
Amen. Yes.
Na mkononi kwangu nina funguo.
Amina.
Nilikuwa nimekufa na sasa ni hai, na mikononi mwangu nina funguo, kuonesha ya kwamba amekuja kutuletea mwanzo mpya katika maisha yetu.
Amen. Amina. Amina.
Na mwanzo huo mpya aliuanza katika roho, wakati sasa amekwisha kufufuka.
Amen. Yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Kwa hiyo tunaona msingi wa kila mwanzo ni roho, unaanzia rohoni, na hilo lazima uliandike vizuri.
Amen. Amina. Yes. Amen.
Msingi wa kila jambo, liwe zuri au baya, unaanzia wapi?
Yes. Lolote rohoni.
Rohoni.
Yes.
Na ndio maana tulianza mwaka kwa kiroho, tuliupokelea madhabahuni kwa maombi, kwa shukurani.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Piga tena amina nyingine nzito, ili kuweka msingi wa kiroho wa mapokezi ya mwaka mpya na kukomboa malango ya majira mapya yaliyobeba hatima mpya kwa ajili ya maisha ya kwetu.
Amen. Yes. Amina. Yes. Amina.
Sema amina nzuri na Mungu apate kukubariki.
Amina.
Sasa moja kwa moja tutaanza na kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari ule wa kwanza na kushuka nao.
Kitabu cha Isaya sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza na kushuka nao, ninasoma kwa jina lake Yesu. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Ndio. Ehe.
Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana.
Ehe. Ndio.
Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata onya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake.
Ehe. Ndio.
Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa duniani kwa adili.
Ndio.
Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya.
Ehe.
Mstari wa 5. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia.
Ndio.
Mstari wa 6.
Ehe.
Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo, na chui atalala pamoja na mwanambuzi.
Ndio. Hawawezi kutafunana. Ehe.
Ndama na mwanasimba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza.
Mtoto mdogo atafanya nini?
Atawaongoza.
Walikuona mtoto mdogo, lakini mwaka huu utawaongoza katika kila eneo.
Amen.
Roka juu, sema napokea baraka ya kuongoza.
Napokea baraka ya kuongoza.
Ongoza kibiashara kuanzia leo.
Napokea.
Ongoza kiuchumi kuanzia leo.
Napokea.
Ongoza kimafanikio kuanzia leo. Kwa kuwa uliweka msingi wa kiroho mkuupokea mwaka madhabahuni, basi wewe utaongoza mwanangu.
Napokea. Hey. Amina Baba.
Utakuwa kichwa na wala sio mkia.
Amina.
Ruka juu, sema niko tayari na Bwana Yesu Mungu mkuu.
Nipo tayari na Bwana Yesu Mungu mkuu.
Ninaomba anisaidie.
Ninaomba nisaidie saini kwa makofi yako mazito kwa Bwana Yesu Mungu mkuu.
Na hii ndio ibada ya kwanza kabisa baada ya kupokea mwaka mpya.
Amen. Amen.
Na wewe umeona uje uanzie hapa Ngomeni.
Amen.
Umebarikiwa sana.
Amina.
Nambari 2 ni namba ya ongezeko.
Yes. Amina.
Sema amina.
Amen.
Asema si bora huyu mwanadamu akae peke yake, nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye.
Amina. Amen.
Ni namba ya ongezeko.
Amina.
Walipokuwa wawili ndipo baraka ziliposhuka.
Amen.
Adamu alipokuwa peke yake hakubarikiwa.
Yes.
Walipokuwa wawili asema akawabarikia, asema wakazaliane na kuongezeka.
Amina.
Na mimi natangaza baraka za ongezeko kwenye maisha yako.
Nazipokea.
Mwaka huu hautakuwa peke yako, utaongezeka.
Amen.
Maandiko anasema aliye nacho atafanya nini? Ataongezewa.
Amina.
Asiye na kitu,
Na hata kila alichokuwa nacho kitachukuliwa.
wewe hautachukuliwa. Umepokea baraka ya kuongezeka. Kwa kukanyaga kwako hapa utaongezeka.
Amen. Hapa
Pokea baraka hiyo.
apokee.
Nasema tena, pasuka kama radi, sema napokea baraka ya kuongezeka.
Napokea baraka ya kuongezeka.
Mwaka huu hautabaki peke yako, utaongezeka.
Amen.
Na natangaza maongezeko kila mahali.
Ndio.
Natangaza maongezeko ya karama, maongezeko ya vipawa, maongezeko ya huduma, maongezeko ya vipaji, maongezeko ya fedha, maongezeko ya uchumi, maongezeko ya biashara na mafanikio.
Napokea. Ongezeka. Ongezeka. Napokea. Napokea. Ay. Amen.
Nasema ongezeka mwana.
Amina Baba. Yes.
Mungu akuongeze.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Maandiko yanasema ni heri kuwa wawili kuliko kuwa mmoja.
Amen.
Manake unapoishiwa nguvu, unapokutana na magumu, wa pili atakuinua.
Yes. Amen.
Mungu akuletee mtu wa pili wa kukuinua kwa jina la Yesu.
Aje. Aje, aje.
Na kuanzia leo ulikuwa na hatua moja, iongezeke hatua nyingine ya pili.
Hey. Chapa, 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 chapa. Wewe vurumisha, vurumisha. Shusha, shusha mvua ya makofi. Haleluya.
Na maandiko yanasema hawawezi kutembea watu wawili njia moja wasipopatana.
Patana.
Kila aliyetumwa aongezeke ili akukorofishe njiani.
Ndio.
Ninaagiza ng'oke safarini wake.
Ng'oka chia.
Ninaagiza ondolewa kwenye safari yake.
Ng'oka chia.
Nasema ondolewa kwenye maisha yake.
Amen.
Ruka juu, sema aondoke, anipishe, aniachie kwa damu ya Yesu Kristo.
Aondoke. Anipishe. Aniachie. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Mwaka 20, mwaka 20 na 24.
Yes. Amen.
Sema amen nzuri.
Amina.
20 na 20 na ngapi?
Na 4.
Namba 20 na 24.
Amen.
Ukijumlisha 2, ukijumlisha 2 unapata ngapi?
Napata 4.
Unapata 4.
4. Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Namba 4 ni namba ya nini? Ni namba ya msalaba wa Kristo, ya ukombozi wenye pembe 4, ya ukombozi wa nguzo 4 za dunia.
Amina. Amen. Amina.
Na mwanadamu ana nguzo ngapi? 4.
Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine nzito.
Amen.
Namba 4 ukijumlisha 4 unapata ngapi?
Napata 8.
Unapata Namba 8 ni namba ya mwanzo mpya.
8. Amen. Yes.
Namba 8 ni namba ya mwanzo mpya.
Amen.
Lakini namba 0 pale inasimama kama namba ya kwanza.
Yes. Amina.
Namba ianzi na 1.
Yes.
Inaanza na ngapi? 0.
Amen.
Ingawa unaonekana ni 0, huna kitu sasa hivi.
Hey.
Lakini siku sio nyingi utakuwa kitu cha thamani mbele za.
Tangazo, tangazo, tangazo. Yes.
Sema amen nzuri na Yesu apate kukubali.
Amina.
Kwa lazima uelewe namba hii ni namba ya kinabii.
Yes.
20, 20 na ngapi?
Na 4.
24.
Yes.
Namba 8 inakuwa namba ya agano.
Amen.
Namba 0 inakuwa ni namba ya nini? Ni namba ya mwanzo wa namba.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Namba zinaanza kuhesabiwa na ngapi? Na 0.
Amen.
Kuna 0, kuna 1 mpaka ngapi? Hizo zote.
Amen.
Sema amina.
Amina.
10, 100, milioni kuendelea.
Yes. Amen.
Lakini inaanzia na ngapi? Na 0.
0. Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Kwa hiyo namba hii ni namba ya kinabii katika maisha ya kwako.
Amen.
Maadui zako watabaki kuwa sifuri, watambulia 0.
Amen.
Lakini wewe Mungu atakusimamisha na nguzo zote 4.
Zote.
Nasema kutakuwa imara kwa kazi za mikono yako.
Amina.
Utakuwa imara kwa hatua za maisha yako.
Amen.
Utapokea nguvu mpya.
Amina.
Na mwaka huu hakuna atakayekuzuia. Maandiko yanasema waliomngoja Bwana watapata nguvu mpya.
Amina.
Na watapaa juu kama nini? Kama taa.
Amen.
Nasema mwaka huu adui zako wataambulia 0. Lakini wewe utapaa juu kama tai.
Amina.
Ruka juu, sema nitapaa.
Nitapaa.
Kwa damu ya nani?
Yesu Kristo Nazareti Mungu aliye hai.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti Mungu aliye hai.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku, Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha yangu.
Wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Karibu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Esther Shabani na shuhuda moja.
Una shuhuda ngapi?
Mimi nimeteswa na matatizo ya moyo, ulikuwa umepanuka, alafu kila wakati yani mvua inanyesha, sioni mvua wala jua.
Ehe.
Mimi
Unasikia kama kuna mvua inanyesha na moyo wako ulikuwa mpana kwa muda mrefu.
moyo yani sisikia amani na pumzi nafunga.
Na baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi hapa juzi nimekaa karibia miezi 6. Lakini cha ajabu juzi nilipokuja kanisani nimeshikwa na moyo, yani unaniuma vibaya mno, hata leo nataka kuanguka njiani.
Baada sasa ya maombi.
Baada ya maombi nilipokuja hapa kanisani nikaenda pale mapokezi, nikawa macho sioni kabisa, giza.
Sawa.
Wale wasaidizi pale wakaniambia nenda kwenye ukapime pressure. Kufika pale juzi mwezi wa 12 nimepima pressure ikawa 193 ya kupanda, ya kushuka 149.
Sawa.
Cha ajabu leo nimekuja kupima pale nimekutwa na pressure 93/70.
Ehe.
Ni kitu ambacho nimeshangaa sana.
Umeshangaa Yesu amekuponya.
Yesu ameniponya.
Umepona kabisa na uko mzima.
Nimepona kabisa. Lile giza limeondoka, niko fiti kabisa, nilikuwa najisikia vibaya.
Uko fiti kabisa. Inua tena mikono yako juu, mpigie Yesu makofi yenye ujazo. Hebu ongeza tena vile vigelegele vya kutosha.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Sofia Nyamtengela,
Una shuhuda ngapi?
nina shuhuda tatu.
Wa kwanza.
Ushuhuda wa kwanza, namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Nilimleta mdogo wangu hapa, hawezi kutembea, ameteswa na kisukari kwa muda wa miaka 4. Alikuwa akikojoa kwa siku hata lita 10 na jaa kindoo, lakini
Kwamba sukari kwa miaka 4.
miaka 4
Na mlipokuwa alikuwa akipima ilikuwa inafika ngapi?
ilikuwa inaenda mpaka 26, 27.
Kwa miaka 4.
Wakati mwingine kipimo hakisomi kabisa, iko juu sana.
Iko juu sana na inampelekea kwenda haja ndogo mara kwa mara,
Mara kwa mara kwa siku anaweza akakojoa hata lita 10 ikajaa. Na alikuwa anakula sana sana, yani Tanzania kama sio binadamu,
lita 10. Sawa. Ikampelekea sasa ikafika hatua sakawa hajiwezi hata kutembea.
hajiwezi kutembea. Alikuja hapa nimemshikilia, ila namshukuru Mungu wa madhabahu hii amemponya kabisa.
Sawa.
Na hata alipochukua kadi ya nguzo,
Kwamba baada ya kufika hapa madhabahuni akawa amechukua kadi ya nguzo.
akachukua kadi ya nguzo,
Baada ya hapo sasa sukari yake iko ngapi?
yani hamna sukari kabisa, ndio
Iko nomo kabisa na amepona, anatembea.
anatembea,
Kwa nini hujanyanyuka kwenye kiti chako palipo ukampigia Yesu makofi yenye ujazo? Ongeza na vile vigelegele vizito. Kapona.
ndio kapona kabisa. Ushuhuda wa pili, mimi mwenyewe nimefika mahali hapa, nilidhani mimi ni mzima, kumbe na mimi ni mgonjwa. Kwanza nilikuwa na shida kwenye kitumbo, upande wa chini kwenye kizazi nilikuwa nasumbuliwa, akasema nina uvimbe,
Ukaambiwa kwamba una uvimbe kwenye kizazi.
ndio niende kufanyia operation, lakini
Na huo uvimbe umekuwa nao kwa muda gani?
kwa muda kama miaka 5 hivi, lakini roho yangu inagoma kwenda kufanya operation.
Sawa.
Nilipofika mahali hapa sikio baba alisema gawiwa chumvi ya kuoga na kunywa.
Baada
Kulamba kumeza kidogo.
Nikapona kabisa. Sina maumivu yoyote yale.
Uvimbe ukawa umetoweka na uko mzima kabisa.
Ndio, pamoja na macho alikuwa akinisumbua, navaa miwani muda wote. Sasa hivi miwani nimeitunza kwenye pochi, sivai kabisa.
Makofi tena mazito na vile vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Ushuhuda mwingine wa tatu, wakati sikio baba anasema hapa kuna watu wameshika kadi lakini hawana pesa kwenye akaunti. Yaani nilisikia kama baba amenigusa mimi kwa sababu ninafanya biashara hela sizioni. Baada
Na ulikuwa kweli umechukua kadi?
Ndio, kadi ile ya benki ninayo mfukoni.
Kwamba kwani alisema ameshika kadi maana kadi ya benki.
Yeah. Kwa hiyo baada ya nikasema Mungu, mimi na mimi ni mmoja wako, naomba unisaidie.
Sawa.
Ile tumemaliza kuvuka ile chumvi, siku tunavuka chumvi.
Ndio.
Yaani ambaye ni mtesi, rafiki yangu ambaye nilikuwa sitegemei kabisa, akanipigia simu akasema, Sofia, naomba unisamee. Kadi yangu ya benki ilipotea 2016 pamoja na funguo za dukani vya kwangu.
Kwake. Vya kwako wewe.
Akavirudisha akasema ninavyo na ninawaka moto. Nikamwambia mimi sipo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe ulipoteza kadi ya benki
Kadi ya benki 2016 pamoja na funguo za dukani
zikawa zimepotea toka 2016.
Ndio.
Baada ya kuvuka tu chumvi pale,
Mtesi akanipigia simu kutoka nyumbani Musoma. Akaniambia uko wapi? Kwanza nikamdanganya, nikamwambia nipo nyumbani. Nakuja. Nikamwambia unafuata nini? Naomba unisamee. Mimi nilichukua kadi yako tangu 2016 mpaka leo na funguo za dukani.
Sawa.
Nilikuwa nimekufunga hapa, ndipo nawaka moto.
Hapa unawaka nyayo juu. Ruka juu, sema moto wake, moto wake.
Wakasema kwamba anawaka moto.
Anawaka moto. Mimi nikamwambia sipo. Sasa pale nyumbani nimeacha watoto wangu wawili tu, wa form 4 na mwingine wa form 1.
Sawa.
Nikamwambia mama yenu mdogo akija, msipokee kile kitu ambacho alichonacho mpaka mmwambie mpangaji wangu. Sasa siku ya kwanza nikamwambia nisubirie nije, uko wapi?
Ndio.
Ananiambia mimi niko mbali, subirie. Hapana. Siku ya kwanza ya pili uzalendo ukamshinda. Saa 12 kachukua mfuko kaenda karusha pale mlangoni. Kuweni vitu vya mama yenu, mimi naungua, naungua, naungua.
Wewe hata watesi wako wote waliokamata cha kwako, ruka juu, sema warudisha.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, funguo zangu zimerudishwa na imani nikitoka hapa uchumi wangu unaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Makofi tena mengine mazito, ongeza tena vile vigelegele vya kutosha, piga tena amina nyingine nzito.
Nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa bawasiri kwa kung'ang'ana kwenye simu kwa maombi, basi
Kwamba ulikuwa unasumbuliwa na bawasiri kwa muda gani?
zaidi ya miaka 10 hadi kupata kidonda huko.
Zaidi ya miaka 10. Kwa sasa ukaanza kumfuatilia kuhani Musa kwa njia ya mtandao ukiwa kule kule Burundi.
Ndiyo. Ndiyo. Kidonda kikakauka, maumivu yakaisha.
Sawa.
Ulikuwa ni moto sana huku nyuma wote ukaisha. Sasa hivi niko huru.
Umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Mtukuze tena Yesu kwa makofi yenye ujazo na vile vigelegele vikubwa. Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wa pili, niliwapelekea watoto wangu hizi karamu za hapa
kutoka madhabahuni.
Walikuwa wameshindwa wote kusoma.
Sawa.
Sasa hivi wote wamefaulu vizuri.
Baada ya kutumia peni kutoka madhabahuni wamefaulu vizuri.
Ndiyo, ndiyo.
Ongeza tena makofi mengi na vigelegele vikubwa.
Jina ni Pastor John.
Ni dadako huyo?
Ndiyo.
Ilikuwaje mpaka akajikuta kwa Muhimbili wodi ya vichaa?
Alipata magumu sababu mimi natoka pale Kongo. Alikuwa na shida ya mawazo, alikuwa na stress sana.
Kwa zile stress ikampelekea kwa kuchanganyikiwa.
Ndiyo.
Sawa.
Akajikuta paka pale hospitalini.
Wodi ya vichaa.
Ndiyo.
Kwa ndio mkamleta hapa.
Wakamleta, wakachukua mafuta, wakamunisha mpaka pale akajikuta akili yote ikarudi.
Kwamba baada ya kumleta hapa na kumchukulia mafuta alipotumia amepona.
Amepona.
Akili imekaa vizuri.
Akili imekaa vizuri.
Nyanyua tena mikono yako juu, mpige Yesu makofi yenye ujazo. Ongeza tena vile vigelegele vya kutosha. Ushuhuda wako wa pili.
Ushuhuda wangu wa pili, jamani, shetani tumwaibishe.
Mimi ndani ya miezi 4 sauti yangu ilikuwa haitoki kabisa.
Sauti ilikuwa imepotea.
Sauti ilikuwa imepotea kisa kumwaibisha shetani nikiwa ndani ya nyumba yangu na wanangu.
Sauti sasa ikiwa imekata kwa miezi 4. Baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Nilikuja kutoa sadaka, nikasikia kama vile mkono wa mtumishi amenipiga radi.
Kwamba ile sadaka ya kuja kujiungamanisha kwa kuhani pale, ulipogusa tule mkono,
Nikaanguka hapa na mtoto. Nikaanguka na wewe nikiwa na mtoto. Wakaninyanyua wakanipeleka pale kwenye hema wakiwa wanadhani kama mimi nina mapepo.
Hema la maombi. Baada ya maombi sasa nini kimetokea baada ya hapo?
Baada ya maombi mimi sijarudi na ile sauti yangu, nimekuwa na sauti yangu mpya.
Ndio kama tunavyokusikia hivi sasa. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ushuhuda wa tatu.
Ushuhuda wa tatu, mwanangu alikuwa analia mida ya saa 9 mpaka saa 12 usiku.
Usiku au mchana?
Alikuwa analia sana, hata machozi hayatoki.
Sawa.
Nikajiuliza, Mungu wangu, huyu mtoto ni nini?
Kwamba mtoto ikifika tu saa 9 usiku mpaka saa 12 asubuhi anakuwa tu analia.
Anakuwa tu analia.
Baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Baada ya vifaa vya kiroho vya hapa, nikawa nampakapaka yale mafuta, saa hizi halii tena, ametulia.
Ametulia sasa. Makofi mengine makubwa na vigelegele vizito kwa Yesu. Ushuhuda wa nne.
Ushuhuda wa nne, mimi niliugua ugonjwa wa nyama za pua ndani ya miaka 15. Mume wangu akashughulikia kwenda kunipeleka Muhimbili nifanyiwe operesheni. Mimi nikamwambia, mume wangu ngoja kwanza.
Na hizo nyama za pua hilo tatizo umekuwa nalo kwa muda gani?
Miaka 15.
Miaka 15.
Ndiyo.
Baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi na kutumia vifaa vya kiroho vya hapa, nimepona kabisa.
Uko mzima kabisa.
Yaani nimepona, nilikuwa siwezi kulala bila kutumia kidawa kimoja cha shilingi 25,000 kutoka Muhimbili.
Lakini sasa unalala vizuri kabisa.
Sasa hivi situmii tena na nalala vizuri. Kooni palikuwa panakauka. Mate najikuta mdomo wote umekauka, naanza kutafutisha mate sasa.
Lakini sasa hivi uko mzima.
Sasa hivi niko mzima.
Makofi tena mazito na vile vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine ya kutosha.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha yangu.
Wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.